Mtazamaji, sasa tuelekee kule katika kaunti ya Kilifi ambapo shughuli ya ufukuzi wa maiti inaendelea huko Shakahola, kaunti hiyo ya Kilifi, miili 18 ikifukuliwa leo na kufikisha idadi jumla ya miili 39 tangu shughuli hiyo kuanza. Mtazamaji, baadhi ya miili ilionekana kana kwamba ilizikwa hivi karibuni, miili yote ikipatikana katika kaburi la halaiki. Mwanahabari wetu Kevin Mutai pia anatufahamisha kuwa wakuu wa usalama serikali kuu wanatarajiwa eneo hilo kuanzia siku ya kesho.
Hofu na simanzi inaendelea kutanda eneo la Shakahola, miili ya wafu wa imani ya dhehebu la Paul Mackenzie ikiongezeka. Ufukuzi wa kaburi 7 leo umethibitisha maafa ya halaiki baada ya miili ya watu 18 kupatikana. Kaburi moja lilikuwa na miili mitano, tatu ikiwa na miili tatu kila moja, huku mengine yakiwa na miili miwili kila kaburi. Na sasa idadi ya miili imepita kiwango cha hifadhi ya Malindi na huenda miili zaidi ikasafirishwa hadi kaunti jirani kuhifadhiwa kabla ya kufanyiwa uchunguzi wa maiti.
Iwapo wewe kama mzazi uko tayari mtoto wako aweze kufariki, akae na njaa mpaka afariki, ni jambo la kusikitisha sana. Ikiwa wanaume wanaruhusiwa kuacha kwanza wamalizike watoto na wanawake, hilo pia ni jambo la kusikitisha. We are far much ahead of that.
Kuna baadhi ya miili ambayo inaonekana kuwa hivi karibuni, kwani kuna baadhi ambayo haijaoza, maafisa wa kitengo cha mauaji wakidai huenda waliuliwa kabla ya kumaliza mfungo au hata kuuawa makusudi ili kuficha ushahidi. Kuna mwili wa mzee aliyevalia sare za suti na ambaye anaonekana kuwa na afya.
The scenes here are extremely traumatic. We are digging up graves of families, of children, of women, and everyone is psychologically affected. As you can see, the stench is all over. People are shocked by what they see. So we need urgent psychosocial support for the officers who are conducting the exhumation, for the police officers, for the journalists who are covering this story, the first responders. The situation is extremely, extremely traumatic, and that is why we are also appealing to the government to send down urgently counselors who can continuously keep monitoring the situation.
Kando na kaburi la halaiki kuna vifaa kama jembe na hata mwiko wa kuchota mchanga vilivyopatikana sehemu hiyo. Kufikia sasa miili 39 imepatikana tangu ufukuzi kwanza, na huenda idadi hiyo ikazidi kuongezeka. Ni kijijini humo pia ambamo kuna mwanamke aliyeokolewa, alikuwa katika hali tatanishi na huenda wengi zaidi wakapatikana mwituni wakiendelea na mfungo.
Government itoe appeal kwamba tuko tayari kuwanusuru na kuweza kuwapatia any support, jitokezeni na tutawasaidia, ili wasione kuwa watakapojitokeza basi watachukuliwa hatua. Kwa hivyo watakapojua kuwa sisi we are innocent and we are victims rather than we are criminals, itawapatia wao ari ya kuweza kutoka na kujitokeza waweze kunusurika.
Baadhi ya familia zikiwa bado na mahangaiko ya kuwatafuta wapendwa wao. Rashid Makoha kutoka Mumias anasema dadake alikuwa mfuasi wa Mackenzie akiwa na matumaini ya kumpata akiwa hai na wanawe wanne aliotoweka na wao nyumbani baada ya kuhadaiwa na ardhi ya bure na Mackenzie.
Dadanga alikuja huku mwezi wa kwanza Januari, akaniambia anakuja kupewa shamba na ataishi maisha mazuri huku peke yake huku. So kutoka hiyo siku hatujaongea na yeye.
Ijulikane ya kwamba hao watu ame brainwash kwa sababu ile itikadi ambayo yale mafunzo ambayo anawapatia, na anashawishi hao wakina mama sana zaidi, kwa sababu wengi ambao wako hapa ni wakina mama ambao wako hapa ndani.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ameamrisha maafisa zaidi wa usalama kufikishwa eneo hili kusaidia katika shughuli ya ufukuzi na hata kuchangia operesheni ya kuokoa wale ambao bado wanashiriki mfungo kabla ya ziara yake siku ya Jumanne. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kilifi.